Hujambo mtazamaji wa Kaka Sports TV popote unapoitegea channel hii. Ningependa kuchukua fursa hii kukushukuru ewe mtazamaji kwa kuchukua muda wako kuweza kuitazama video hii. Kwa sasa nazungumza nikiwa na huzuni sana baada ya mechi ya vijana wa taifa Harambee Stars kuweza kukamilika na timu ya taifa ya Mali, na mechi hiyo mtazamaji, tuliweza kucharazwa magoli 5-0. Mtazamaji, sijakosea, magoli 5-0 mtazamaji. Na kijana ambaye nilikuwa nimemzungumzia, kijana mshambulizi wa klabu ya Sheriff Tiraspol ya Moldova, ule kijana Adama Traore aliweza kufungua mfereji wa mabao mnamo dakika ya 7 kabla ya kijana Ibrahim Kone kurejea tena na kupiga magoli mengine matatu. Kufikia dakika ya 45 Kenya ilikuwa imepigwa magoli 4-0. Mtazamaji, ukiangalia jana kulingana vile walinzi wa Kenya walikuwa wamechanganyikiwa, ile safu ya kiungo ilikuwa haijielewi hata kidogo. Mtazamaji, hapo ndipo swali langu linaibuka. Je, ulikuwa ni wakati mwafaka wa kumbadilisha kocha Jacob Ghost Mulee na kumleta Engin Firat? Ikiwa tungempatia Jacob Ghost Mulee, tungeweza kuona matokeo mengine tofauti na yale ambayo tumeona hiyo jana. Hilo ni swali ambalo nitakuachia wewe uweze kujibu mtazamaji, kwa sababu kwa sasa tunapozungumza ni Mali wanaongoza kundi hili la R2 Group E kwa alama 7, wakiwa wanafuatiwa na Uganda wakiwa na alama 5. Kumbuka mtazamaji, jana Uganda waliweza kuwacharaza Rwanda ugenini goli 1-0, na bado matumaini yao ya kufuzu katika kombe la dunia huko nchini Qatar yapo hai. Ndipo nauliza mtazamaji, kutokea wakati Jacob Ghost Mulee aliweza kuchukua usukani wa timu ya taifa Harambee Stars, tuliweza kuona tukitoka sare ya kutofungana na Uganda na kisha tukatoka sare ya goli 1-1 na Rwanda. Hilo ni goli moja peke yake ambalo tulifungwa katika mechi hizo mbili ambazo tulicheza. Lakini jana mtazamaji, baada ya kumleta Engin Firat raia wa Uturuki, tuliweza kucharazwa magoli 5 kwenye mechi moja mtazamaji. Narudia swali hili mtazamaji, ulikuwa ni wakati mwafaka wa Kenya kumbadilisha Jacob Ghost Mulee kweli? Mtazamaji, kwa sasa ningependa kueleza kuwa huenda Kenya matumaini yao ya kufuzu katika kombe la dunia huko nchini Qatar yamezikwa katika kaburi la sahau na Mali, kwa sababu ndipo Kenya waweze kujikomboa na kuweza kurudi katika kileleni mwa kundi hilo, itawabidi wao kushinda mechi zao zote ambazo zimebaki na waombe wenzao ambao ni Uganda na Mali waweze kupoteza mechi zao zote. Na je, mtazamaji, Mali inapokuja hapa siku ya Jumapili, Kenya itaweza kuwacharaza kwanza na hilo? Mtazamaji, ikiwa Kenya haitaweza kufanya hivyo, basi tunafaa kusahau mambo ya kufuzu katika kombe la dunia huko nchini Qatar. Mtazamaji, na kuacha na habari hizo za huzuni kwa Wakenya na kwa mashabiki pia wa Ubelgiji, ningependa kuambia poleni sana baada ya kupoteza mechi yenu hiyo jana mikononi mwa Ufaransa. Mtazamaji, endelea kusubscribe na shukrani sana kwa kuendelea kuisupport channel hii ya Kaka Sports.